Don't arrest Rigathi Gachagua. Msijaribu kushika ama kukamata Gachagua. Hiyo nawaambia na ninawaambia nikiwa na utulivu. Kuna watu hapo watasema eti kwani Gachagua ni nini?
Udakuzi, kuna huyu kaka ambaye anatoka maeneo ya Kisii anayefahamika kama Honorable Ndruche ameenda mbele na kutoa onyo kali kwa Kenyan government na kuambia kwamba not to try to arrest Rigathi Gachagua. Na hii ni baada ya President William Ruto kupata pressure kutoka kwa opposition ambao wako under broad based government ambao wameona kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuchukua position ambayo ilikuwa yao before waweze kujoin kwenye government, na bado opposition kuweza kujoin government. Tuliweza kuona kwamba opposition iliweza kuachwa vacant na ikaweza kuchukuliwa hivi sasa na Rigathi Gachagua, na ni kitu ambacho kimekuwa kikiwapa sleepless night. Na pia Gachagua amekuwa akiexpose hii serikali na ni kitu ambacho kinauma sana, na ndiposa wamekuwa wakijadili na kuhakikisha kwamba eti Rigathi Gachagua amekuwa arrested pale, kitu ambacho wanasahau kwamba hivi sasa Rigathi Gachagua ako na masses na pia ako na large following pale ambao hawezi taka kuweza kuona kwamba ameweza kukamatwa pale, na pia akaenda mbele kusema kwamba Rigathi Gachagua akikamatwa pale, kwa hivyo itakuwa pigo kubwa kwa serikali kwa sababu it's a problem ambayo wataweza kujicreatia kama jinsi ambavyo wamezoea kujicreatia problems ambazo hazipo na zitazidi kuwafanya waweze kukosa kuwin uchaguzi wa 2027. Tumsikize.
Haja niwaelezee kidogo. Unajua kuongea Gachagua ni nini kitu ya dakika moja. Lakini naongelesha William Ruto, Kipchumba Murkomen na the Kenya Kwanza regime. Don't dare arrest Rigathi Gachagua. Kuna watu wanawasukuma mfunge Gachagua. People like Kipchumba Murkomen, people like Junet Mohamed, people like Peter Kaluma na entire opposition yenye iko kwa broad-based government. Unajua kwa nini Ruto unasukumwa ufunge Gachagua? Sababu watu wenye wako kwa broad-based government wenye walikuwa opposition wameshangaa sana. Rigathi Gachagua alikuwa impeached, he was supposed to go aende afanye kazi ya ukulima, apotee, aende private life, asionekane kwa siasa. Contrary to their expectations, Gachagua has received masses countrywide, meaning he has taken over the role of Raila Odinga as the opposition leader. Unajua Raila amekuwa akikulia hii biashara ya opposition all through. Now, Rigathi Gachagua is the kingmaker, is the man in the town who is really controlling masses in the country. And that's why now Gachagua is becoming a threat in the country. So because it has worked contrary to the expectations, the proposal is very simple. Arrest Gachagua, funga Gachagua, wako na hasira. Mbona Gachagua ana take over the masses in the country? And I want to tell people categorically in the line of politics, Gachagua hajafanya makosa yoyote. Gachagua amewarn government and those IEBC managers, those who are going to supervise elections come 2027. Mfanye kazi kwa uaminifu. Mfanye kazi transparency, accountability, verifiable results. That's what Gachagua was talking about. Failure to which we may end up to war. It is just simple. That is a prior warning. I don't understand why people are agitated with such a statement. That is not a threat to the country. We are informed, we are also Kenyans. You being a member of parliament, Junet, you are not more entitled than me.